Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio niweze kukusimulia na kukumegea yale ambayo yameweza kutendeka. Yaonekana wazi kwamba jina lake mbunge wa Kikuyu kutoka upande wa Mlima Kenya Kimani Ichungwah limeweza kuondolewa kutoka kwa orodha ya wale ambao Rais William Ruto atakuja kuchagua jina moja ili mmoja wao akuwe waziri wa mambo ya usalama wa ndani. Unanielewa? Unajua, baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, tuliweza kupewa intelligence information ambayo inaonyesha kwamba Rais Ruto hata kabla hajaweza kutangaza Kithure Kindiki kwamba yeye ndiye atakuja kukua naibu rais, tulikuwa tumekwisha ambiwa mapema kwamba Ruto ameweza kuunda jina ama majina ama kikosi cha wabunge ambao walikuwa wanamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wameweza kuwasilisha majina ya viongozi ambao watakuja kubadilishana wizara endapo mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua ataondolewa mamlakani. Mara ya kwanza tukaambiwa kwamba Kithure Kindiki atakuwa naibu rais. Namba 2 tukaambiwa kwamba Kimani Ichungwah atakuwa ni waziri wa usalama wa ndani. Alafu tukaelezwa kwamba Ndindi Nyoro atachukua nafasi ya kiongozi wa walio wengi kule bungeni. Lakini as things goes by, it seems that mambo yameweza kubadilika. Kindiki ndio ameweza kupewa huo wadhifa, japo kuna kesi mahakamani ambayo inapingana na kuweza kuingia afisini kwake. Namba 2, sasa jina lake mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah inaonekana kwamba limeweza kuondolewa kutoka kwa wale ambao William Ruto anapendelea kwamba wakuje kushikilia wadhifa wa waziri wa usalama wa ndani. Mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah siku ya Jumatatu tarehe 21 alikuwa somewhere upande wa Kenya, akazungumza kwamba hayuko interested na kupewa hiyo nafasi. Eti kwamba kazi yake kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Yeye hataki wadhifa. And let me tell you my viewers, mtu awezi akakaa chizi aanze kuzungumza haya. It is either ameweza kukataliwa ama ameweza kuona kwamba hataweza kupewa huo wadhifa, kwa sababu mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah alikuwa anapigana vita sana mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua aweza kuondolewa mamlakani kama naibu rais, na yeye aweza kujipatia wizara ama waziri wa usalama wa ndani. Hata wabunge walikuwa wanasema hayo. Hawezi ukaniambia sasa uweze kuongezwa cheo alafu katae. Who does that? Jinsi ambavyo niliweza kuona mtu ambaye anaitwa Opiyo Wandayi mwenye alikuwa kiongozi wa wachache kule bungeni alipoweza kupewa wadhifa wa waziri kama waziri wa mafuta, alifurahia akaruka, in fact akasaliti wananchi. Niliweza kuona John Mbadi, mbunge, chairman wa ODM, aliweza kupewa waziri kama waziri wa fedha, akaruka mbio akafurahia ameweza kupandishwa cheo. So you can't tell me that now Kimani Ichungwah ameweza kupewa wadhifa na amekataa. Who does that? Bwana, msibebewa akili. Kimani Ichungwah amekataliwa. Amekataliwa. And that is why now ameweza kuamua kukuja kwa Wakenya kujitetea mapema endapo mtu mwingine atakuja kupewa huo wadhifa wa waziri wa usalama wa ndani, asije ama watu wasianze kumchongoa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba wewe mwenye ulikuwa unaongoza Rigathi Gachagua waweza kupigwa vita, Mbona hukupewa chochote? Naomba tuweze kumsikiliza Kimani Ichungwah jinsi ambavyo anazungumza, alafu uweze kupata taswira kamili.
Nimesikia mko na maneno mpaka iko kiongozi aliongea hapa akasema, wewe tunaona uende waziri wa interior. Lakini nataka nimwambie huyo kiongozi, mimi niko na kazi na sitaki watu wachanganyikiwe. Mliona niliongoza mambo ya mswada wa impeachment huko bunge, na niwashukuru hao wabunge wetu sababu wote walishirikiana na sisi, na sio sababu tulimchukia mtu binafsi, ni sababu tuliipenda Kenya na tukapenda Wakenya na tukapenda maendeleo ya Wakenya kuliko mambo ya watu binafsi. Na mimi sikufanya ile kazi ili nipate kazi nyingine yoyote. Na nataka niwaambie, nikimwambia ndugu yangu hiyo alisema hapa nipewe kazi ya waziri. Mimi sina haja na kazi ya waziri. Mimi niko na kazi ambayo nimepewa na wananchi wa Kikuyu, na hawa wabunge wakanipea kazi kama kiongozi wao kwa bunge la kitaifa. Na hiyo ndio kazi naomba Mwenyezi Mungu niweze kuendelea ili tumsaidie rais alete maji Rabai, atengeneze barabara la Rabai, wananchi wa Rabai na Kenya wapate huduma ya afya.
Karibu tena, ninakuomba mpenzi mtazamaji, please like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele. Wacha tu niweze kukuomba mtazamaji wangu, kwenye kazi ambayo unafanya, maybe kama secretary wa kampuni fulani, maybe kama mfanyakazi wa kampuni fulani, kwa hiyo kazi ukaweza kuongezewa kacheo, alafu kidogo kidogo usikie wenzako wameweza kukupendekeza kwamba uwe manager wa kampuni, utakubali ama utakataa? Ninaomba tu uweze kuniambia, utakubali ama utakataa? Ukipandishwa cheo kutoka kuwa mfanyakazi ama kutoka kuwa secretary ili uweze kukuwa manager wa kampuni, utakubali ama utakataa? So Kimani Ichungwah asituone kama wajinga. Mara ya kwanza alipoweza kuambiwa kabla hawajaweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwamba watampea wadhifa wa waziri, alifurahia. Sasa hivi wameweza kumuondoa Gachagua japo kuna kesi mahakamani, lakini amekuja kwenye hadhara na kusema kwamba hayuko interested kuweza kuchukua nafasi ya waziri. Meaning, ladies and gentlemen, we have two options here. Hii speech yake Kimani Ichungwah inajaribu kuashiria nini? Kuna mambo mawili hapa, na hayo mambo ndio naomba tuweze kuyaangazia. Are you with me? Jambo la kwanza, it is either Kimani Ichungwah ameweza kugundua kwamba hawezi akapewa ule wadhifa, and that is why anatuambia kwamba anaridhika na wadhifa ambao wana Kikuyu constituency waliweza kumpea wa ubunge, alafu akakuja akaongezewa wadhifa wengine kuwa kiongozi wa walio wengi kule bungeni. So yeye anasema kwamba anaridhika na hiyo nafasi, anataka kuweza kufanya kazi, kuweza kuwafanyia wabunge na wananchi. Let me tell you, mshahara wa mbunge ambaye ameweza kuongezwa mamlaka akakuwa kiongozi wa walio wengi pamoja na walio wachache ni 800,000 per month. In fact 850. You can Google. Huo ndio mshahara wa kiongozi wa walio wengi, kwa sababu naelewa yeye amepewa majukumu, ameongezwa kidogo. The same as kiongozi wa walio wachache kule bungeni, Opiyo Wandayi ama ukipenda Junet Mohamed anapokea 850 na Kimani Ichungwah 850. Huu mshahara wa 850,000 ndio Opiyo Wandayi alikuwa anapokea per month. But waziri anapokea 1 million per month. Sasa hebu niambie, utaacha 1 million eti sasa ushikilie 800,000? Nani alikudanganya bwana? Kama Opiyo Wandayi alikimbilia 1 million akaacha 850. So Mr. Kimani Ichungwah asiwadanganye eti kwamba ameweza kukataa ule wadhifa. It is either ameweza kuona kwamba hatapewa ama ameweza kuona William Ruto ameweza kumpendekeza mtu mwingine tofauti. That is the fact. Mtu asikudanganye. Ninaangalia nje niweza kuona kama mvua imeweza kunyesha, kwa sababu eneo ambalo niko ni mvua tele. Option number 2, nikiweza kusoma hii speech ya Kimani Ichungwah vizuri, it is either number 2, serikali imeweza kugundua kwamba waliweza kumuondoa Riggy G mamlakani kwa kutoweza kufuata sheria, na huenda Rigathi Gachagua akaweza kupata haki kutoka mahakamani. So wameweza kuona kwamba ile nafasi ambayo walikuwa wamempea Kithure Kindiki huenda Gachagua akaweza kuirejeshewa, alafu Kithure Kindiki akarejea kuwa mbunge, yani kuwa waziri wa usalama wa ndani, kuniradhi. So and that is why, and that is the reason as to why unaona mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah ameweza kuamua kuzungumza hii statement. Hakuna mtu kwa hii dunia mwenye atapewa nafasi ya Katai na nafasi ya uwaziri. So ladies and gentlemen, take this from me. Kimani Ichungwah ameweza kukataliwa, ameweza kuona hii nafasi hatapewa, ama wameweza kuona kwamba kesi ambayo Gachagua ameweza kuiwasilisha mahakamani ni nzito. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu linafahamika kama Mr. Eagle Ezra.